Naam, karibu sana mtazamaji wa Media Wire Express. Ni asubuhi njema kabisa ya Februari 11, 2025, tuweze kuiangazia yaliyoandikwa kwenye back page na front page ya magazeti nchini Tanzania. Nyuma ya kamera ni Hassan Magurumari na nipo na mwenzangu hapa Musa Arfan. Habari za wakati huu Musa?
Salama kabisa, habari za kwako?
Njema, umeamkaje?
Mimi nimeamka salama, Mungu anasaidia.
Naam, sasa tuweze kuiangazia yaliyoandikwa katika front page ya magazeti siku ya leo, tukianza na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa imeandikwaje hapo?
Aliyechokonoa uteuzi wa Samia ameliwa kichwa.
Aliyechokonoa uteuzi wa Rais Samia ameliwa kichwa, ni habari iliyoandikwa kwenye kurasa ya juu kabisa ya gazeti Mwananchi. Unaambiwa ni Dr. Malisa aliyepinga Rais Samia kuteuliwa mgombea pekee wa urais CCM, lakini pia afukuzwa wanachama akitajwa ni msaliti, mpinzani mwenyewe atoa msimamo. Huyu ni Dr. Malisa, kumbe alichokonoa chokonoa akawa na fyoko fyoko uteuzi wa Rais Samia, sasa ameliwa kichwa. Habari kamili unaipata katika gazeti la Mwananchi. Habari gani pia hapo nyingine?
Twende kwenye habari nyingine. Bunge jino kwa jino na serikali.
Habari unaipata ukurasa wa pili, bunge jino kwa jino na serikali. Lakini pia kuna habari wameandika mwendo kasi kushusha mabasi 100 ya kisasa kutatua kero ya usafiri. Lakini pia kuna habari wameandika Nkonya, elimu ya udereva itolewe shule za msingi. Lakini pia kuna habari hapa, habari picha ikionyesha ndege zirudi ATCL. Lakini pia bunge limeitaka serikali kupunguza mzigo wa madeni wa ATCL na kuziondoa ndege chini ya wakala ili zimilikiwe na shirika hilo. Lakini pia kuna habari wameandika utalii wa mikutano unaoifungua Tanzania kiuchumi. Ni yale andiko kwa muktasari kwenye front page ya gazeti la Mwananchi. Na sasa tuangazie gazeti la Nipashe, kunani siku ya leo?
Nimekamata mkononi kwangu gazeti la Nipashe. Mwendo kasi yawa mzigo.
Unaambiwa mwendo kasi ya wa mzigo, kamati imefanyeje hapo?
Kamati ya bunge ya baini mradi una tija ndogo. Ruti ya Mbagala yakosa mwendeshaji mwaka mzima. Urejeshaji mabilioni yaliyokopwa.
Unaambiwa kwamba kamati ya bunge ya baini sasa mradi una tija ndogo sana huu wa mwendo kasi. Lakini pia unaambiwa Mbagala yakosa mwendeshaji kwa mwaka mzima. Hapa ikionyesha habari picha hapa ikionyesha msongamano wa abiria katika moja ya vituo vya mabasi ya mwendo kasi hapa jijini Dar es Salaam. Kuna habari pia ameandika Tundu Lissu.
Tundu Lissu aibukia ofisi ya Warioba, wateta mambo matatu.
Undani wa taarifa hii unaipata ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari hapa juu ripoti maalum hiyo ukurasa wa pili.
Ripoti maalum ukurasa wa pili. Zinakotoka taka za plastiki zinazodhuru wananchi na viumbe ziwa Victoria.
Zinakotoka taka za plastiki ukurasa wa pili unaweza kusoma undani wa taarifa hiyo. Lakini pia tutamatishe kwa habari wameandika hapa kwamba ukurasa wa 3 kikokotoo cha mafao wastaafu chafanyiwa marekebisho. Lakini pia ukurasa wa 19 wanajeshi wa DRC waliowakimbia waasi wa M23 kuhukumiwa. Wale wanajeshi waliokimbia kikosi hiko sasa wamehukumiwa. Kwa uchache ni yaliandikwa katika gazeti la Nipashe, na sasa tuangazie yaliyoandikwa kwenye gazeti la Habari Leo.
Bunge la tabiri uchumi imara. Ukurasa huu unapatikana ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo unaambiwa bunge la tabiri uchumi imara, lakini pia latoa msimamo ndege ya ATCL kuraguswa gharama kuagiza mbolea, lakini pia lataka mashirika ya biashara yasipewe ruzuku kama alivyosema hapa. Ni ukurasa wa pili, unaweza kusoma taarifa hiyo.
Hapa kuna taarifa ya Dr. Mwinyi ataka sheria zichangie uchumi. Habari hii utaipata ukurasa wa 5.
Dr. Mwinyi ataka sheria zichangie uchumi. Lakini pia Wasira CCM itaendelea kuijenga Tanzania, ukurasa wa 21. Mwalimu jela miaka 3 wizi wa mitihani, habari ukurasa wa 15. Kuna habari hapo ya wakandarasi.
Wakandarasi walipwa shilingi bilioni 224. Habari utaipata ukurasa wa 5.
Naam, habari ukurasa wa 5 unaambiwa wakandarasi walipwa bilioni 254. Ni hayo yaliandikwa kwenye front page ya Habari Leo, na sasa tutamatishe front page kwa gazeti la Uhuru.
Watumishi kicheko, serikali yaboresha zaidi ya kikokotoo. Habari utaipata ukurasa wa pili.
Unaambiwa watumishi sasa ni kicheko, ni baada ya serikali kuboresha zaidi kikokotoo. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa Tanzania kuendelea kutekeleza ajenda maendeleo Afrika, habari ukurasa wa 3. Lakini pia unaambiwa jela miaka 3 kwa kusaidia wanafunzi chumba cha mtihani. Jela miaka 3 huyu. Mahakama imesema wilaya ni mahakama wilaya ya Itilima mkoani Simiyu ambapo imemhukumu mwalimu Bahati Suguti kwa kutumikia kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Ni baada ya kusaidia wanafunzi katika chumba cha mtihani. Kuna habari gani tena hapo umeiona?
Dr. Mwinyi aahidi uwezeshaji mahakamani.
Habari unaipata ukurasa wa pili. Wasira CCM itashika dora kwa wingi wa kura, habari ukurasa wa pili. Lakini pia DART kusitisha tiketi za karatasi Machi mosi. DART zitasitisha karatasi, yani zitasitisha tiketi za karatasi Machi mosi mapema mwaka huu. Na hayo ndiyo yaliandikwa kwenye front page ya magazeti siku ya leo. Na sasa tutamatishe na back page michezo ya magazeti siku ya leo, tukianza na gazeti hili hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru back page wameandika nini hapo katika michezo?
Mwaijeria aanza kwa sare Yanga. Mwaijeria aanza kwa sare Yanga.
Lakini pia pointi 46 ilizonazo Yanga katika ligi kuu bara hadi sasa msimu huu ni pointi 46. Lakini pia kuna habari wameandika Simba Sports Club Prison ni vita na ni vita ya nafasi. Kuna habari gani pia umeiona pia michezo?
Habari ya michezo hapa inasema Wallace Karia aipa pole Dodoma Jiji.
Aipa pole Dodoma Jiji ni yaliyoandikwa kwa uchache katika gazeti la Uhuru back page. Na sasa tutizame gazeti la Nipashe michezo kunani siku ya leo. Na gazeti Nipashe michezo ameandika mguu kwa mguu, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha beki wa kushoto wa Yanga huyu ni Shadrack Kiboka, lakini pia kulia akiwa katika harakati za kumiliki mpira dhidi ya kiungo wa JKT Tanzania Nasor Maurid kwenye mechi ya ligi kuu bara iliyopigwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Hapa ikionyesha hapa mtanange huu mguu kwa mguu. Lakini pia kuna habari wameandika Fadlu atema cheche Prison yakiri itateseka. Na kuna habari pia wameandika rekodi Yanga yavunjwa, mafande wa JKT Tanzania wafanya kweli na kuiachilia njia Simba ya kurejea kileleni kama undani wa taarifa hii unaweza pia ukasoma gazeti na Nipashe michezo back page ukaweza kujipatia nakala yako na ukasoma kwa undani zaidi taarifa hii. Na sasa tuangazie back page ya gazeti la Habari Leo michezo. Kunani wameandika ligi kuu Uganda ya rejea, ni habari ukurasa wa 22. Lakini pia unaambiwa Minziro anza tambo ukurasa wa 23, Pamba Jiji. Minziro anza tambo Pamba Jiji. Lakini pia kuna habari wameandika majeruhi Dodoma Jiji watoka hospitali, ni baada ya kupata ajali siku ya jana, unaambiwa sasa wamesha toka hospitali. Yanga yapunguza kasi, Simba kujiuliza kwa Watanzania prison, kwa Tanzania prison. Ni habari hiyo imeandikwa. Na sasa tuangazie gazeti la Mwananchi Sports. Aya, sasa tuangazie iliandikwa kwenye Mwananchi Michezo, Messi Suarez kivutio Super Bowl ni yaliandikwa pia. Lakini pia unaambiwa Yanga Sports Club ya banwa akina Ken Gold ya amka. Ni habari hiyo iliandikwa tu, ni habari mbili zilizoandikwa katika back page ya Mwananchi Michezo. Asante sana kwa kuwa nasi Media Wire Express katika kurasa za magazeti. Uko nami kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, na leo ni siku ya Jumanne. Tumeweza kuchambua kurasa za magazeti. Nyuma ya kamera ni Hassan Magurumari. Asante kwa kuwa nasi, hata kesho ni siku, usikose kuungana nasi.